Ni nini mlipata kwa nyumba ndani?
Nyo. Front.
Imwoe ile nguni atinye shida neo amun ane atinye lagok.
Konyo
Inamen kainet.
kainet kekuron Caroline ak kowekse konyor korieb karit nebo Kisii County.
Hey.
Alikuwa na Cheska.
Alikuwa na Cheska?
Yeah.
Akaingia hiyo ya pili.
Si ungeishikilia tu.
Hiyo.
Na hiyo bike iko
This bike ni bwana.
ama ni
This one.
Jambo.
Jambo. Ilichomeka kuchomeka. Mama alikuwa ama hakuwa? Hata mama aliulizwa unaenda Haku, si alifungiwa ndani. Acha ile.
Personal motorbike, eh?
Na hii bike si
But okay, I don't know. Did people tell no? Gari limechomekea.
Alikuwa na cross akikuja kwake.
Alitoka that other side, ana cross anakuja kwa hii kijiji iko huko.
Kwake sasa.
Na ikarushwa mbali sasa kama hapa na kwa ile lori.
Unaona?
Hiyo ndio speed. Then this car
It now. But I don't know. Vijana wetu na boda.
Kwa sababu hii mwezi moja tu tumepoteza watu karibu 20 kwa hapa karibu, kwa sababu shida moja na serikali. Polisi akisikia mambo kama hiyo achukui jukumu, anachelewa mpaka dakika ya mwisho, unapata watu ambao wamepandwa na hasira. Jana hiyo accident alipotokea hii mzee ya hii boma, tuliongea na yeye saa 9 ikiwa hapo karibu. Nilitoka kwangu hapa nikakuja tukasalimiana na yeye tukaongea, na nikawacha yeye kurudi kitu saa 11 nilikuwa nimefika hapa karibu. Nikasikia milio ya sauti ya gari ambao umekongana. Kujaribu kuangalia barabara, ikaona watu, gari imeenda kusimama katikati, na nikaona watu wawili imelala. Mtoto nikapata ya kwanza, alafu nikapata mzee iko mbele, na hiyo gari imeenda kusimama mbele, na watu, umati ya watu ikakuja, na hiyo watu walipokuja akaanza kupiga nduru. Walipofika nduru kafunga njia barabara, na alichelewa. Ofisa alichelewa, alikuja kitu kama saa moja amepita na nusu. Watu wakaanza kurushia mawe barabara, akalete mamifa akafunga. Tukakaa mpaka ikafika dakika mwisho, tukalete shuka tukafunika mwili, sababu imekaa sana. Wao wakati maofisa alipofika, gari moja alikuja na ofisa wawili ya traffic, na hao walipofika akaomba wananchi kusaidia kuweka gari, na wananchi akakataa, akasema nyinyi sababu umechelewa, fanyeni kazi yenyu, na ikawachiwa hivyo. Na wakati tuliko hiyo kazi inaendelea, hasira ikapanda kwa watu, na watu wakaenda akalinga mawe hiyo gari na ikachoma. Kwa sababu mimi naomba serikali Serikali ya kaunti angalie hii mama. Hii mama haina support saa hii, yeye ni peke yake kwa boma na hiyo na sasa imebaki na mtoto mmoja, tegemeo ilikuwa mzee. Hii nyumba naishi ni ya rent. Kwao hayuko. Na heri angalie mama hii, atafutie mali hii mama ataishi na hii mtoto asomese hii mtoto mmoja amebaki, kwa sababu hakuna mwenye ingine ataweza saidia hawa. Vile ninaomba serikali ya hiyo kaunti angalie hiyo maslahi ya hiyo boma, sababu hakuna mwingine.